Habari, kwa jina naitwa Mr. Mangula kutoka katika mtandao wa Makazi. Leo nataka tuangalie ramani ya nyumba ID 19791, nyumba ya vyumba vinne inatumia tofali 2989 kwenye kuta na tofali 1486 kwenye msingi pamoja na bati 115. Ni nyumba nzuri ya vyumba vinne. Hii ramani ya nyumba 19791 ina fulani rangi fulani nyeupe, iko elegant, nzuri ya kupendeza, inavutia kama unavyoiona watu wengi sana wameipenda. Inakufaa kuifanya iwe dream house. Sasa ramani hii ya nyumba 19791 imeandaliwa na Ujenzi wa Nyumba Bora TZ, ambao pia wameweza kuandaa ramani nyingine ID 19790. Ukiziangalia radha yake ni kama zinafanana, sema moja ni contemporary, ni contemporary 19790, lakini 19791 yenyewe ni ya kawaida, ya bati kawaida. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni nzuri, inafaa, inapendeza, iko fresh. Sasa tuangalie ramani yake ilivyokaa. Hii ni entry veranda ambapo unaingia sebleni, upande wa kushoto kuna dining, alafu then kuna jiko, then kuna veranda ya jikoni ambapo hapa ndio entry veranda. Tuangalie vizuri entry veranda. Hapa ni entry veranda, alafu hapa ni veranda ya jikoni. Kwa kuna veranda ya mbele entry na hii veranda ya jikoni, ambapo veranda ya jikoni ndio hii hapa. Then ukishatoka kwenye sebule unaingia kwenye corridor, ambapo pana upande wa kushoto pana chumba cha master na bafu lake, then kuna chumba cha kawaida single, then kuna chumba single, then kuna chumba single, then kuna bafu la public na choo cha public. Kwa hiyo kuna sebule, dining, jiko, store, chumba na choo master, chumba cha kwanza, chumba cha pili, chumba cha tatu, vyote viko single pamoja na choo na bafu ya public. Kwa hiyo ni nyumba ya vyumba vinne. Hii nyumba inahitaji kiwanja chako kisipungue square meta, kisipungue urefu wa mita 18.9 kwa upana wa mita 18.5 na urefu, I mean, ukubwa wa kiwanja usipungue square meta 418. Square meta 418. Na kwa yule ambaye anataka awe na sehemu nzuri ya kujiachilia iliyojitosheleza, basi kiwanja chake kisipungue square meta 668. Kwa 418 kwa 668, ambapo nyumba yako yenyewe specifications zake yenyewe ina urefu wa mita 14.4 na upana wa mita 14 kamili, pamoja na ukubwa wa square meta 167 na inatumia tofali 1486 kwenye msingi na tofali 2989 kwenye kuta, tofali za bloku za inchi 6 pamoja na bati 115. Kwa hiyo ni nyumba nzuri ya kuvutia ya vyumba vinne, ambayo ni ya dream house. Unaweza kuifanya kuwa dream house. Unaweza ukajenga nchi yoyote popote pale ulipo, uwe Congo, uwe DRC Congo, uwe Malawi, uwe Zambia, uwe Gabon, uwe Sudan, Tanzania, uwe Morogoro, Mwanza, unaweza ukaijenga hii nyumba. Ni nyumba nzuri. Njoo kwenye mtandao wa Makazi, tafuta ramani ya ID, ramani ya nyumba ID 19791, lipia kwa njia ya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money au MTN au Visa card, Mastercard au American Express. Baada ya kulipia ni ndani ya masaa 24 tu ramani yako unaipata popote pale ulipo. Sasa tuangalie makisio ya gharama ya kujenga hii nyumba. Cost estimate. Sasa kwa kipengele cha cost estimate kinaonyesha ni makisio ya gharama ya vifaa plus ufundi. Unatumia ufundi wa kawaida na vifaa unanunua kwenye duka la hardware la kawaida. Hutaweza kuona makisio ya gharama ambako umejiunga wanachama. Tafuta sehemu yote ambapo pameandikwa membership au wanachama kwenye website yetu, bonya hapo lipia. Ukishalipia utaweza kuona haya makisio ya gharama ambayo tunaenda kutazama saa hizi. Msingi wa nyumba unagharimu dola 4916. Hii ni vifaa plus ufundi. Kuta zinagharimu dola 3386. Zege ni dola 2396 na paa ni dola 6437. Hizi ni estimate. Paa dola 6437, zege dola 2300, kuta dola 3300 na msingi ni dola 4900, ambapo jumla tunajua kupata ni dola 17,135.
ambazo hizi ni sawasawa na Tanzania shilingi milioni 39. Zinaweza zikapanda au zikashuka, kwamba hizi dola 17,000 zinaweza zikashuka au zikapanda kutegemea na ujenzi wako. Kwa hiyo inaweza ikashuka mpaka milioni 30 na ngapi huko, 33, inaweza ikapanda mpaka milioni 40 na au ni sawa na Kenya shilingi milioni 1,800,000, Uganda ni shilingi milioni 60, Rwandan franc milioni 16, Congolese franc milioni 33, Burundian franc milioni 33, Ghanaian cedi 102,000, Nigerian naira ni milioni 7, South African rand 250,000. Sasa hizi fedha unaweza ukakopa benki, unaweza ukakopa benki kutumia mshahara wako au biashara yako ili uweze kujenga, ambapo tunaona ukisema ukope ulipe kwa muda wa miaka 15 kwa riba ya 13%, basi mshahara wako usipungue dola 616 na kila mwezi utakuwa unakata ni dola 205, ambazo hizi ni sawasawa na rafi sawasawa na Tanzania shilingi mshahara wako usipungue 1,400,000 na kila mwezi utakuwa unakata ni hii 476,000. Au kama unataka kufanya biashara ndani kilimo labda cha mpunga kwa muda wa misimu mitatu, kila msimu ulime ekari 27, msimu wa kwanza 27, wa pili 27, wa tatu 27. Jumla ya faida utakayopata utatumia kwa ajili itakuwa imezidi dola 17,000 ambayo utatumia kwa ajili ya kujenga hiyo nyumba, au kujenga nyumba msingi, kuta, zege na paa. Au kama unafanya kilimo cha unafanya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, ukafuga kwa muda wa misimu miwili, basi kila msimu ufuge ng'ombe wawili. Kwa hiyo kila msimu atakupatia faida kwa kila msimu ukifuga ng'ombe wawili kwa jumla misimu miwili utakuja kupata fedha ambayo itazidi dola 17,000 ambayo utatumia kama mtaji kwa ajili ya kuweza kujenga hii nyumba yako, msingi, kuta, zege na paa. Kwa hiyo njoo kwenye website ya Makazi, tafuta ramani ya nyumba ID 19791, lipia upate ramani yako, ujenge sehemu yoyote ile pale Afrika au nchi yoyote uliopo. Ramani utakayopata itakuwa iko full around kurasa 15, mchoro, picha na vipimo ambavyo vinahitajika katika ujenzi wa nyumba yako, na unaweza ukaomba kibali cha ujenzi halmashauri. Ramani yako unaipata ndani ya masaa 24 baada ya malipo. Njoo pia utafute ramani ambayo unaipenda. Ziko nyumba nyingi kwenye website ya Makazi za kutosha. Utafute nyumba ambayo unaweza ukaimudu gharama ukaijenga ndani ya miaka mitatu mitano, umekamilisha kujenga kila kitu. Asante kwa kunisikiliza. Mshirikishe ndugu jamaa, subscribe kwenye channel yetu ya Makazi.